Mahali salama. Fundi mitambo usinibane ili nisitumie nguvu sana. Jamani, tumemwona Yesu katika siku hizi zote akifanya mambo makubwa. Unajua Yesu hahitaji booster, hahitaji kusaidiwa na mtu. Yeye anafanya kama anavyofanya. Miujiza ni ya kwake, uponyaji ni wa kwake. Sasa jioni ya leo, kwa muda huu mfupi wa dakika kama 25, nataka nizungumze kitu gani kinakwenda kutokea. Ile spika ingetazama hivi kidogo ili nisitumie nguvu, ile itakuwa ni bora zaidi. Sio mrefu. Na hili ni jambo la msingi. Ya, geuza kidogo hivi. Wajua sisi watu wa muziki tunaelewa. Kidogo hivi. Ehe, hapo. Tunajua kabisa kwamba duniani sio petu. Yamkini wewe una mawazo ya kwamba tuna maisha marefu hapa kwenye dunia hii. Hata kama unalima unajenga, lakini hapa sio petu. Yaani sio petu. Ukatae ukubali, hapo utakufa tu. Mwambie jirani yako, hapo utakufa tu. Hapa sio pako. Kama unakataa lakini kufa utakufa tu. Hata mimi nitakufa, lakini nitakufa kufaje? Mwambie jirani yako, utakufa kufaje bwana? Hebu weka mkono kifuani niombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa sababu ya siku zote umefanya mambo makubwa. Umefungua watu wasiokuwa wanaona, umefungua watu waliougua miaka mingi, walioshindikana siku zote, umefungua watu mbalimbali wenye shida na magonjwa. Katika siku hizi tumekuona Mungu, tunakurudishia utukufu, tunakurudishia adhama na heshima, kwa sababu wewe ni mtenda miujiza. Hakuna kama wewe Yesu. Jioni ya leo kuna wengine wana hofu, wana mashaka mahali hapa. Ninaomba Roho Mtakatifu, sema nao, shughulika nao kwa jina la Yesu. Kama kuna roho yoyote isiyopatana na Mungu, kwa jina la Yesu achilia watu hao popote pale, mashetani, mapepo, achilia watu hao wasikie neno la Mungu kwa jina la Yesu wa Nazareti. Nafunga mtandao wa shetani, nafunga mtandao wa wachawi, majini na mapepo. Achilia mkutano majumbani kote, achilia watu wasikilize ujumbe huu kwa jina la Yesu. Shetani na malaika zako, achilia watu hao na kunyang'anya sasa masikio yao, nafsi zao, roho zao zipate kuelewa neno la Mungu na kutubu kwa jina la Yesu. Naachilia neema ya Mungu na uwezo wa Mungu katika jina la Yesu, amen. Sefania 1:17-18 na Ezekieli 7. Ezekieli 7:7-19, Mithali 11:4. Nianzie na Mathayo 24:21. Kwa kuwa wakati huo kutakuwako dhiki kubwa ambayo haijapata kutokea, haijatokea namna yake tangu mwanzo wa ulimwengu hata sasa, wala haitakuwako tena. Sefania 1:17-18. Nami nitawaletea wanadamu dhiki, hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtenda Bwana dhambi, na damu yao itamwagwa kama mavumbi, na nyama yao kama mavi. Fedha yao wala dhahabu yao haitaweza kuwaokoa katika siku ile ya ghadhabu ya Bwana. Ezekieli 7:19. Hapo imekaa vizuri, fundi mitambo. Watatupa fedha yao katika njia kuu za mji, na dhahabu yao itakuwa kama kitu cha unajisi. Fedha yao na dhahabu yao hazitaweza kuokoa siku ya ghadhabu ya Bwana. Mithali 11:4. Mali hazifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Mali haifaidii kitu siku ya ghadhabu, bali haki huokoa na mauti. Hebu naomba nitegee masikio kwa dakika hizi 20. Na kama kuna watu wanatembea watoto, naomba mwatulize, muwasaidie watu wa mkutano.
Omba muwasaidie watu wasitembee kabisa wakati wa dakika hizi 20. Kama kuna kitu ambacho watu wengi hawakitambui kinachokwenda kutokea ni swala la dhiki inayokuja. Sikilizani Watanzania, hii dunia inaenda kupigwa muda wowote kuanzia sasa. Hii dunia inaenda kuharibiwa. Hii dunia sio mahali salama. Hata kama unajenga, unafanya kazi, hii dunia inaenda kupigwa mapigo ambayo haijawahi kutokea tangu iumbwe dunia. Ukisoma Ufunuo sura ile ya 6 hadi 18, hadi sura 18, Yohana alionyeshwa mambo ambayo dunia inaenda kufanya. Hii amani unaiona inaenda kuondolewa, na ndio maana sasa hivi tunahubiri kuwatahadharisha watu mambo yanaenda kutokea. Dalili zote ambazo Yesu amezisema zimetimia. Kilichobakia ni kuwaondoa watakatifu kwenda kuwahifadhi pale juu. Swala la unyakuo sio geni, lilianzia tangu Agano la Kale. Mungu siku zote hawezi kuhukumu waovu na wenye haki, hafanyi hivyo vitu. Mungu siku zote hawezi kuadhibu mtakatifu na asiye mtakatifu. Sasa kama unafanya dhambi, wewe subiri kizaazaa. Yaani wewe kama unachapa dhambi, chapa sana. Kama unaloga loga, kama unazini zini, kama unalewa lewa, kizaazaa kinakuja. Lakini jioni ya leo kuna uwezekano wa kuepuka na dhiki inayokuja kama utampa Yesu maisha yako.